Njoo.
Kisugu, tumalize na hii. Kuna uwanja bwana Sokoine unakuaga kila mechi zikaribia Yanga, Simba hata nyewe mkiwemo unafungiwa uwanja.
Cawabe, sitaki kurudia maneno ambayo nimeshayazungumza. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza na Yanga wakanitukana. Siku tatu zilizopita nilisema uwanja wa Sokoine Mbeya unakwenda kufungiwa na watu walioshinikiza Dar es Salaam Young Africans. Nilizungumza kabla ya tukio, sikuzungumza. Sema Cawabe.
Ulisema Kisugu.
Kilichotokea.
Yametokea umefungiwa.
Kwa hiyo waambie watazamaji wa Cawabe ninachozungumza kitu sibahatishi, najua.
Sasa ungetudadavulia Kisugu.
Ni wazito. Mtoto mleavyo, na ndio maana hawa wanashinda sana kiujanja ujanja kwenye ligi ya NBC, hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya nini.
Ndivyo kwa
Basi nenda kamuulize goli la mkono Kisugu anasema uliliona. Lakini pia Cawabe na kutumeni, nendeni mkamuulize hali. Mwambieni Kisugu anadai msimamo wa mashindano ya CRDB Federation Cup upo. Jana walichofaidika Yanga, juzi walichofaidika Simba, jana walichofaidika Azam Football Club kama timu imetoka sehemu moja imekwenda sehemu. Kilichowafaidisha magoli mengi ni wale wafungaji wanakaa kwenye listi ya kufunga. CRDB Federation Cup haina msimamo wa ligi kwa sababu ni mashindano ambayo unatakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukimkuta kwenye mashindano haya mtu anajidaia magoli, muone hamnazo.
Ally Kamwe sasa.
Au unasema wewe? Mimi nimesema muone hamnazo. Yale mashindano target ya Simba tunapokwenda kuhakikisha kuwatuma vijana wetu, tunakwenda kuqualify kutoka kwenye 32 bora tunakwenda kwenye 16 bora. Wewe unategemea kama leti ingekuwa kuna masharti Simba apate magoli zidi ya matatu manne kwa B19 tungekosa?
Kwa Simba hii tunaijua sasa hivi.
Lakini kwa nini hatujafika huko? Leo tunachohitaji kwenda kuvuka. Tunachomtuma Aura kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanyaje? Kuvuka. Baada ya kupata matokeo, mwalimu anaambia tuna relax, tucheze tuka free game ili mradi mpira ufanyeje? Uishe.
Plani zenu zilikuwa hivyo.
Simba maisha yetu kama Mzaramo tu. Akianza kula mchana tayari kashakuwa na akili na jioni atakula nini anajua.
Mzaramo.
Kwa hiyo sisi tunapokwenda kucheza mechi kama hizi, tunajua kusudio letu ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kusudio tukiamini tayari tunakwenda kutekeleza, tunakwenda kubalance punzi kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kwa sababu sisi tunaamini mechi zote tunakutana nazo, tunakwenda kwenye ushindani wa kweli.
Na mpo na Singida.
Yes. Ni mechi nzuri. Ni mechi ambayo ndani ya wiki mbili hizi ndio mechi imekuwa gumzo kwenye ligi ya NBC kuliko mechi nyingine yote dhidi ya Simba na Singida.
Unafikiri kwa nini Kisugu?
Kuna ushindani wa kweli, watu wanakwenda kuona na taswira halisi ya ligi ya NBC inakwenda kuonekana. Sisi kama Simba maisha yetu tunapenda ushindani sana. Tunapenda timu waje totally, ushindi tupate kwa jasho na damu. Tunapopata ule ushindi ndio unaleta radha ya kushangilia kuona namna ambavyo tumekwenda kupambana, tumekwenda kupata nini? Matokeo. Leo hii iko mifano mingi tu ambayo nimeitoa mara kwa mara na nitaendelea kuitoa. Singida ni timu ambayo imeletwa kwa ajili ya baadhi ya timu nyingine zinufaike, sio kwa baadhi ya timu zote.
Kwamba haijija kiushindani kwenye ligi kuu.
Wewe umeona wapi timu wachezaji wake tegemeo wakicheza na Yanga wanafungiwa, wakimaliza na Yanga usiku wanaandika barua leo ruksa?
So alifanya makosa Kisugu.
Kwa hiyo makosa ndani ya siku mbili na Yanga ameisha.
Nataka kusema nini hapa?
Mwambieni Masanza tunakuja Singida tukiwa full nondo. Package zote tatu zimejaa. Mashabiki wako sawa sawa, management wako vizuri, akina Aula wameamka sawa sawa. Tunakwenda kuonyesha watu uhalisia wa ligi ya NBC. Tunakwenda kuonyesha watu kwenye football ya ushindani wa kweli. Kanuni za football ziko wazi. Haiwezekani mtu mmoja ajihusishe na timu mbili ambazo zinazoshiriki kwenye ligi moja.
Kwani nani anahusika na Singida?
Wewe si mwandishi, nenda kachimbe shekhe.
Kisugu, wewe ndio umesema sasa hivi.
Mimi si nimesema mwandishi siku zote anataka chanzo ili athibitishe baadaye. Nenda kachimbe. Ndio ligi pekee ya kwetu mtu mmoja anadhamini kwenye timu mbili ambazo wanashiriki kwenye ligi moja. Hakuna duniani. It's not fair. Sio sawa kwenye football. Leo hii kuna muda unaweza kumkuta huyu mlezi wa timu fulani, lakini unaweza kumkuta huyu mjumbe wa timu fulani. Mwiteni mwandishi, muulizeni, wewe ni mjumbe kwenye timu A, ni mlezi kwenye timu B, zinapokutana timu gani unatamani ipate matokeo? Shida waandishi nanyi mmeingia kwenye mfumo.
Mfumo gani Kisugu? Mamlaka zimeruhusu tufanye.
Mimi natambua moja katika taaluma ina uwezo mkubwa wa kujenga ni uandishi wa habari, na moja katika taaluma ambayo inaweza kubomoa kwa muda mchache ni uandishi wa habari. Cawabe, utengenezeni mpira wa nchi, msaidieni Mheshimiwa Rais. Mnapoona watu wana kampeni za makusudi kuharibu taswira ya mpira kwenye nchi, semeni. Mnachomwogopa nini? Hakuna mwanadamu atakayelinda dunia. Iko siku utaondoka Alhamisi, kuna mwingine ataondoka Ijumaa. Tunakokwenda siko. Kwa nini tusiishi kwenye lugha mtoto wako, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako? Tuonee huruma watu ambao wanakuja kuwekeza kwenye mpira. Azam wameweka mabilioni ya pesa kwenye football ya nchi ili mpira uchezeke. Tunakubali vipi watu wachache wanakuja kuharibu taswira ya football? Nyinyi waandishi mnacheka. Haya, mwezi huu Waislamu wako katika mfungo wa Ramadhani, Wakristo ndugu zangu wako kwenye Kwaresma. Tusemeni ukweli ili tukopate ufalme wa Mungu. Tusiposema ukweli, ibada zetu zote zitakuwa sifuri. Ninyi waandishi hamtaki kusema ukweli, na sababu ya kuto kusema ukweli yawezekana ndio maumbile ambayo Mungu alikuumbeni au mliamua kujibadilisha. Na ndio maana ukisema kwenye Bible Mungu anasema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Mimi mtanionea, mimi na nukuu.
Lakini Kisugu,
Ngoja leo mimi naweka Cawabe tujadili kwa nini Mungu alisema ole wenu waandishi wa habari na ngoja tujadili kabla tuyazungumza michezo. Maana yake kwa sababu tunaamini na tunakubali Mungu ana uwezo mkubwa wa kuona kinachokuja. Aliona baadhi yenu waandishi mtakuwa wanafiki, japokuwa nyinyi Cawabe hampo. Na ndio maana Mungu anaanza na warning, ole. Angalia Mungu alivyolegeza maneno, hakutumia neno kali, katumia neno ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, kwa sababu alijua mtakuja kukiuka miiko ya kazi yenu. Mwandishi gani wa habari hajui nchi hii kama mpira unaharibiwa? Nani hajui? Wewe hujui?
mimi sijui Kisugu. Nani anaharibu? Nani anaharibu Kisugu?
Futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti ndio anaharibu mpira.
Umefumba hapo.
Ah, ndio jina lake. Wewe mtafute Mtanzania mwenye jina hilo nani? Nimekwambia anaitwa jina lake anaharibu mpira. Futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Sawa bwana Kisugu, uliona press ya Young Africans?
Mi bahati mbaya bahati nzuri sio muumini sana kufuatilia presi za Yanga. Labda niambie kilichotokea nini.
Ila Yanga si unawafuatilia?
Sina muda wa kufuatilia Dar es Salaam Young Africans, isipokuwa mara nyingi
Kuna barua walituma za maombi
wanaomba kazi au
bodi ya ligi, namna ambavyo wameandika swala la goli halali ambalo lilitokea Zanzibar. Kama wanaona kuna makosa fulani yamefanyika, kwa nini Selemani Mwalimu amefungiwa mechi 3 na sio 5 kama ambavyo ilikuwepo kwa Ibra Bacca? Wamehoji vitu kama hivyo na kuandika barua.
makosa hayalingani na hukumu ya makosa huwa haendi pamoja. Leo hii ukimwona mtu Analazimisha makosa yaendane kwenye hukumu, ana shida. Cawabe kuna kadi nyekundu tatu, lakini kuna hukumu tofauti kwenye kadi nyekundu tatu. Kuna kadi nyekundu unakosa mechi mbili mfululizo, na kuna kadi nyekundu hiyo unakosa mechi tatu mfululizo. Lakini kadi hizi unapataje? Hata makosa yake ya kufanya uwanjani kugawa hizi kadi ni tofauti. Kosa la Selemani Mwalimu, kosa la Jonathan Sowah ni vitu viwili tofauti. Ni makosa mawili tofauti. Rejeeni kosa la Selemani Mwalimu. Na laiti kama angekosa kurudisha, basi Selemani Mwalimu yule mwenzake angekwenda angefanyaje? Angefungiwa.
Anasema amepiga kiwiko kabisa.
Mwalimu amerudisha kiwiko. Kuna kudhamiria kupiga na kuna kurudisha ulichofanyiwa.
Adhabu hapo ninapopungua hapo adhabu.
Na ndio maana ukitaka kujua adhabu ziko tofauti, mwamuzi alokataa goli kapigwa miezi mingapi? Mwamuzi alosema ile ya Dube sio offside miezi mingapi?
Nadhani ikashushwa ligi miezi mitatu.
Miezi mitatu. Kwenye place yao walioji hilo.
Hiyo hawajaoji.
Kwa nini?
Wameona ni sahihi.
The very clear. Kila kosa lina hukumu yake. Mimi naamini katika lile bodi ya ligi kupitia kamati yake masaa 72 iko sawa. Lakini kwa sababu mimi naamini hakuna wanadamu aliyekamilika, 72 kwa lile wamefanya sawa sawa, kuna sehemu wamekwenda kuonyesha ubinadamu wao. Ukifungiwa beki huyu hakuna beki mwingine tena. Wewe unajua hilo?
Ah, Kisugu hiyo mbona mpya sasa, beki gani huyo?
Kuna beki kamkwenda mwenzake kamtia roba, kama kisigino akataka kumtia mikofi.
Beki gani huyo Kisugu?
Kuna muda lazima tuseme ukweli ili tuweze kusaidia mpira kwenye nchi hii. Mimi sina sababu ya kuwaficha kwa sababu Yanga nawaweza watani wangu. Moja katika watu ambao wanashiriki kuharibu football katika nchi ni Dar es Salaam Young Africa. Na ndio maana mpaka leo sema kokote duniani, kokote niitwe mimi, kama mashtaka nishtakiwe mimi. Mashahidi ninao, Yanga wanaongoza ligi kwa dhulma.
Young Africans?
Wanaongoza ligi kwa dhulma.
Kwa maana alama ambazo wamepata hakustahili.
Mashahidi ninao. Kwani hawa Yanga wakasirika wakanipeleka mahakamani? Niwaite bodi ya ligi waje kutoa uthibitisho, waliothibitisha kwamba ile goli lilikuwa goli halali la Simba. Blaza, tuseme mapema kabla hali haijabadilika. Haya niliyasema mwaka jana. Mwaka jana Yanga wamechukua ubingwa kwa dhulma. Kadi anakwenda kupewa Lameck Lawi. Kesho yake kadi inafutwa, Yanga ameshapata matokeo. Mwaka jana Yanga wamefanya kwa prison, kadi imefutwa, Yanga wamepata matokeo. Mwaka huu imejirejea, goli imekwenda kukataliwa, Yanga wamefaidika katika hicho. Wakaenda tena Lindi kwa Namungo kule, wakaenda wakadhulumu, refa akafungiwa. It's not fair. Kwa nini siku zote wanafungiwa waamuzi kumecheza Yanga tu?
Hapo ndo dosari ilipokuja kwenye alama za Yanga sio sahihi.
Leo nani tutamweleza mwenye akili timamu kama Kisugu, umwambie Yanga anaongoza ligi kwa uhalali?
Karukusha zako umezitoa mbali Kisugu.
Guys, njoo. Njoo.
Kisugu, tumalize na hii. Kuna uwanja bwana wa Sokoine unakuaga kila mechi zikaribia Yanga, Simba hata nyewe mkiwemo, unafungiwa uwanja.
Cawabe, sitaki kurudia maneno ambayo nimeshayazungumza. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza na Yanga wakanitukana. Siku tatu zilizopita nilisema uwanja wa Sokoine Mbeya unakwenda kufungiwa na watu walioshinikiza Dar es Salaam Young Africans. Nilizungumza kabla ya tukio, sikuzungumza. Sema Cawabe kilichotokea.
Ulisema Kisugu. Yametokea umefungiwa.
Kwa hiyo waambie watazamaji wa Cawabe ninachozungumza kitu sibahatishi, najua.
Sasa ungetudadavulia Kisugu.
Ni wasii tu.
Mtoto mleavyo, na ndio maana hawa wanashinda sana kiujanja ujanja kwenye ligi ya NBC, hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya nini. Niwashukuru sana waandishi wa habari.